Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu wana mdahalo mliohudhuria katika mdahalo wetu huu wa kielimu, pamoja na msemaji mwenzangu upande wa Kristo Pastor Ndacha, lakini pia wenye viti wetu, tukumbuke kwamba huu ni mdahalo wa kielimu na unahitaji zaidi kuzingatia elimu katika kuyafikisha yale ambayo tunayafanya hapa. Mada tunayojadili ni uungu wa Yesu. Je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Msemaji upande wa Kristo amehama, muda mwingi amekuwa akitetea uwana wa Mungu badala ya kutetea uungu. Akitaka mada ya uwana wa Mungu tutaizungumza, haina shida. Lakini kutetea uwana wa Mungu mahala pa Mungu sio mahali pake. Na nimkumbushe Ndacha, mada hii niliichagua kwa makusudi. Alipoleta mada ya Yesu kasurubiwa msalabani, mimi nilijua negative yake ni lazima tuipeleke Yesu ni Mungu ama si Mungu, kwa sababu ndio mahala pekee nitamnyoosha. Leo anatetea Mungu ni mmoja, lakini kesho atapata wakati mgumu sana, kwa sababu itabidi afike mahala atetee kafa, na sifa ya Mungu hafi. Kwa hiyo nampa wakati mgumu maksudi, ili ifike mahala jamii ijue kwamba kuwa Mkristo ni sawasawa na kubeba mzigo usiojua ndani yake kuna nini. Lakini katika maelezo yake, miongoni mwa vitu alivyokuwa akivilazimisha na kuvieleza sana ni kwamba Yesu alikuwepo kabla ya chochote kuwepo, na hii ni sifa ya kuwa yeye lazima atakuwa Mungu. Hii sio hoja ya msingi. Nilisema hapa mwanzo, hata sisi tuliopo hapa wote tulikuwepo kabla ya chochote kuwepo. Hapo alipokuwepo Yesu na sisi tulikuwepo. Zaburi 91.
Baba we.
Endelea.
Zaburi 91.
Ndiyo.
Mwenye kupenda kuandika maneno haya. Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Yeye Mungu ndiye amekuwa makao yetu, yaani sisi sote. Nilipotoa andiko katika kitabu cha Isaya, akasema pale hakuwa anazungumziwa Yesu, Isaya alikuwa anamzungumzia mtu mwingine. Sasa hii hapa, wewe Bwana umekuwa makao yetu. Ina maana mimi, yeye na wote waliopo duniani. Endelea.
Kizazi baada ya kizazi.
Sisi tumekuwa makao yetu kwa Mungu kizazi baada ya kizazi. Aha.
Kabla haijazaliwa milima,
Kabla Mungu hajaumba milima, sisi vizazi vyetu vilikuwa kwa Mungu. Endelea.
wala hujaumba dunia,
Kabla dunia haijaumbwa, mimi na Ndacha na Yesu tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
na tangu milele hata milele,
Na tangu milele hata milele sisi kiroho tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
ndiwe Mungu.
Na yeye ndiyo alibaki kuwa Mungu. Kwa hiyo kuna sisi tulio kwa Mungu milele hadi milele. Yesu anabaki kuwa binadamu, kamwe katu abadan hawezi kuwa Mungu. Na anakosa sifa ya uungu kwa sababu yeye ni binadamu. Mungu anazo sifa na binadamu anazo sifa. Mfano, mwanadamu katika sifa zake 2255. Mungu katika sifa zake 2255.
2 sura ya pili aya 255.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Ndio.
Baada billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Endelea.
Ndiye mwenye uhai wa maisha.
Sifa ya Mungu, hakuna Mungu ila yeye ndiye mwenye uhai wa maisha, yani hafi. Endelea.
Msimamia kila jambo.
Mungu anasimamia kila jambo. Endelea.
Kusinzia. Wala hasinzii.
Mungu hasinzii
wala kulala.
Tena pia halali. Kwa sifa ya Mungu, yeye ni wa pekee, ana uhai wa maisha, halali wala hasinzii. Yesu alilala au hakulala? 8:23 Luka.
8:23.
Malizia aya. Naomba imaliziwe aya.
8:23. Kitabu cha Luka. Maandiko haya yanasema.
Nasemaje?
Nao walipokuwa wakienda,
nao walipokuwa wakisafiri na Yesu ndani ya mtumbwi,
alilala usingizi.
Yesu akamkuta kakoroma. Sasa Mungu sifa yake halali, Mungu sifa yake hafi. Hizo ndiyo sifa za Mungu. Hapa tunakwenda kujadili uungu wa Yesu, sio uwana wa Mungu. Waambie watu wapi Yesu Mungu.
Sallallahu ala Muhammad.
Nilikutolea aya hapa. Tomaso amemuita Yesu Mungu. Nikakwambia mbona Yesu hajakataa? Kwa nini uuze hapo? Alafu unakuja sasa unataka nikufundishe tena Kiswahili. Atunasema ati sisi tulikuweko kabla, na unatumia Zaburi 91. Hiyo Zaburi 91 haisemi sisi tulikuweko. Ona watu hawajui Kiswahili. Hebu soma hapo nimfundishe Kiswahili huyu mtu.
Inasema
haisemi sisi tulikuwepo. Wewe boga unadanganya ule mwingine hapo. Na ni wewe umemdanganya, si ati ni yeye. Ninajua ni wewe umemwandikia. Soma hiyo Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Wewe Bwana, umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima,
kabla haijazaliwa milima,
wala hujaumba dunia,
wala haujaumba dunia,
na tangu milele hata milele,
na tangu milele hata milele Inaongelea Mungu, ndiwe Mungu.
ndiwe Mungu.
Haisemi tulikuweko. Inasema milele na milele ndiwe Mungu. Sasa unageuza unasema sisi tulikuweko. Inasema hivyo. Na kama ni hivyo, nimekutolea aya katika Biblia hiyo hiyo sure. Yesu anawaambia Wayahudi kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Unaona eh? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Sasa kama tulikuweko sisi, kwa nini Ibrahimu hakuweko? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikakuhoji, Yesu wakati huo alikuweko na Ibrahimu hakuweko. Alikuwa nani? Uguzi. Maana wewe unamjua Yesu wakati amezaliwa na Mariam. Na wakati Yesu amezaliwa na Mariamu amefanyika mwili. Yohana 1:14.
Inasema
ndio. Alafu mwenyekiti anasema si mwana. Hivi wewe mwenyekiti nawe unatakikana kujua mwana. Wewe nikisema tunaongelea mwanadamu, nikisema mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, nimekosea wapi? Mimi ninasema mwana wa Mungu ni Mungu, niko katika mada. Soma hiyo.
Inasema naye neno akafanyika mwili.
ndio Naye neno, wewe Paulo.
Inasema naye neno, inasema hivi, naye neno alifanyika mwili.
naye neno Alifanyika mwili Kidogo tu kule juu ambaye ilikushida shule, neno ni Mungu.
akakaa kwetu.
Nikakuuliza huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Uguzi. Alafu neno akafanyika mwili. Sasa wewe unaongelea wakati amefanyika mwili amelala, wakati alikuwa hajafanyika mwili alilala. Ungetoa bia alilala. Hebu nisaidie 17:85 Qur'an. Hii mada hakuna Muislamu duniani anaiweza. Tafuteni mwalimu mwingine hata mubadilishe. Hakuna yoyote anawezana na mada hii katika ulimwengu wa Kiislamu. Na waahidi ukweli. Tafuteni hata Mwarabu mwenyewe. Soma hiyo
17:85 Bismillahirrahmanirrahim.
Qur'ani. Soma.
Wanakuuliza habari ya roho.
Twende.
Sema.
Sema.
Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Twende.
Nanyi hamukupewa katika ilmu Ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho ndogo.
ujuzi Twende. Kumbe hawa wana elimu tena isiyohusika na roho. Sasa tunapoongelea uungu wa Yesu, tunaongelea mambo ya kiroho. Mtajua nyinyi kweli? Sasa nikatoa sifa za Mungu. Mungu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Mbona uguzi? Nikasema Yesu ni wa mwanzo na wa mwisho, na Mungu wenu ni wa mwanzo na wa mwisho. Mbona uguzi? Wasema tu si Mungu, si Mungu, si Mungu kwa mdomo yako, lakini ni Mungu kwa maandiko. Kama unataka asikuwe Mungu, vuja hoja zangu uone kama sitasilimu. Lakini sikunilazimishia tu, siku ati si Mungu, si Mungu. Hizo hoja nazo ninatoa nipeleke wapi? Msomaji, kwanza Mungu anasujudiwa, si ndio?
Mwalimu, Ndio.
Ndio naona, hebu nisaidie Matendo ya Mitume 10:25. Petro kwa sababu ni mwanadamu alisujudiwa na Kornelio. Alisujudiwa na Kornelio, akakataa. Akasema usinisujudie, mimi ni mwanadamu. Lakini Yesu aliposujudiwa hakukataa. Muda wangu imeisha, Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndacha amekuja hapa anawafundisha watu kwamba Mungu alikuwa mtu akabadilika akawa roho, ndio maana kule hana umri huku anao umri. 1:17 Yakobo. Haraka haraka.
Kitabu cha Yakobo 1:17.
1:17. Nasemaje?
Inasema kila kutoka, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili
Kila kutoa kuliko kwema, na kila kinachotolewa kilicho kamili.
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Wapi? Endelea.
Kwake,
Kwake Mungu, kwake Mungu, kwake huyo Mungu Hana kubadilika.
kwake, kwake, hakuna kubadilika.
Mungu hawezi kuwa leo mtu, kesho akawa Mungu, kesho kutwa akawa mtu. Hizo ni akili za Kikristo. Yesu anabaki kuwa mtu. 2:21 Luka. 21 Luka haraka.
2:21 Luka. Haraka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Mungu anaweza kutahiriwa. Mwenye sifa ya kuwa na govi ni binadamu. Mungu hana govi, hatailiwi. Kama sio binadamu, kama ni Mungu, njoo waonyeshe watu hapa aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Karibu.
Yesu anasema mimi ni Mungu. Si ndivyo anataka? Anataka andiko Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndio.
Sasa mimi nakupa leo, lakini ili nikupe na kufundisha kidogo alafu nakupea. Kwanza kidogo msomaji, hebu nisaidie 57:3 Qur'an. Alafu sasa nimpe aya Yesu anasema mimi ni Mungu.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 57:3 Qur'ani. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Simama. Kwa hivyo Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, si ndio?
Ndio.
Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa amesema nini?
Yeye ni Mungu.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema 22:13 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Si Yesu amesema hivyo?
Ndio.
Si nimemjibu?
Kabisa.
Labda sasa akuja akatae. Mimi nishakupa jibu. Si unaona sasa karibu wanapigana. Maana kwanza huyu kwanza ndio tulikuwa tunataka Suri akae hapa kwa hii kiti yake akiwa peke yake. Mkamzuia huko. Jibu nishakupa hiyo. Sasa ninarudi tena katika hoja. Sule amekuja akatoa aya ati Mungu habadiliki. Mimi sikusema tangu nianze kuhubiri hapa ama nianze kutoa mada, sijasema Mungu anabadilika. Sijasema hivyo. Sasa hiyo kusema ati Mungu habadiliki, nani alikuwa amehoji hiyo? Hiyo imekuja kuleta vitu sijahoji. Mimi nimesema Yesu alifanyika mwili, si alibadilika. Sina kwambia wewe nitakufundisha Kiswahili nikufundishe dini tena.
Kuna mahali mimi nimesema Mungu anabadilika? Kuna mahali nimetoa tu aya nikasema Yesu ni neno. Msomaji, 1:1 Yohana.
Mwalimu,
Hiyo kubadilika ni yenu hapo na Bogo.
hapo mwanzo
Hiyo ni yenu ya kubadilika, mko hapo na Bogo. Na hizo ni hoja za Bogo, mimi najua. Si za Sule. Sule ni mwalimu ambaye ako na amehitimu. Hizo ni hoja, achia Bogo. Soma hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Twende.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Maliza.
Naye neno alikuwa Mungu.
Si tunaongelea neno ambaye ni Mungu.
Ndio.
Asoma 14.
Naye neno alifanyika mwili.
Wewe soma vizuri, alibadilika.
Naye neno alifanyika mwili.
Hii kubadilika wametoa wapi?
Hatujui.
Ona hawa. Sasa sura ili nijue wewe ni mwalimu na umehitimu na wewe unataka mdahalo wa elimu, njoo hapa uniambie huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Hiyo bila kusema hiyo nimekushida kwa hoja. Soma kwa Kiarabu, rudia, maana Kiarabu pengine ataelewa.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno. Walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wa kana alkalimatu Allah.
Ati?
Wa kana alkalimatu Allah.
Mwalimu Ndacha, nitakuongeza dakika moja, samahani. Mwalimu, msomaji wako ameambiwa asome Biblia ya Kiarabu au umemwambia tafsiri Biblia ya Kiarabu?
Anatafsiri, si anasoma na anatafsiri.
Umemruhusu kusoma au kutafsiri?
Asome na anatafsiri, nimemruhusu. Nimemruhusu. Sasa
Mzungumzaji, sikiliza Mwalimu Ndacha. Sikiliza Mwalimu Ndacha. Utakapohitaji msomaji awe anatafsiri, unaruhusu vitu visivyostahiki, kwa sababu yule mhadhiri wangu atakaposimama naye amruhusu msomaji wake kutafsiri.
Ni sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Umeelewa?
Vita imeisha. Fanya hivi Paulo, weka Biblia Kiarabu kando na ya Kiswahili kando. Usifungue zote mbili.
Haya.
Kwa hiyo haya, dakika zangu zinaisha.
Na kuongeza moja. Kuongeza moja.
Soma Yohana 1:1.
Inasema hivi.
Soma kwa Kiarabu na usitafsiri.
Fil bidai kana alkalimati. Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Usitafsiri Paulo.
Ninasoma mbili kwa limoja mwalimu. Kiswahili na Kiarabu kwa limoja.
Unasoma, ngoja kidogo. Wewe soma tu Kiarabu, mimi ni tafsiri.
Haya, fil bad'i kana alkalimati.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Wa kana alkalimatu inda Allah.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Wa kana alkalimatu Allah.
Naye neno alikuwa Allah. Swali yangu sasa katika hoja, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo lazima mtuseme.
Ufunuo.
Inasemaje?
Maandiko haya yanasema.
Yanasemaje?
1:8.
Ufunuo Yohana 1:8, wewe andisoma.
Kadhalika na hawa
1:8 Ufunuo.
Niko Yuda mwalimu, nisamehe.
Ulisoma Yuda.
Nimesoma Yuda. 1:8 Ufunuo inasema.
Inasemaje?
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
Asema Bwana Mungu.
Asema nani?
Bwana Mungu.
Asema nani?
Asema Bwana Mungu.
Maliza.
Asema Bwana Mungu.
Maliza.
Aliyeweko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi.
Bas. Alfa na Omega anabaki kuwa Mungu, sio Yesu. Ndacha, njoo ujibu swali. Aya gani Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu? Ndo tunataka aya hiyo. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni Mungu. Ndacha anakula darasa kwa wasaidizi wake. Kula darasa kukuruka, njoo hapa utoe haya.
Sallallahu ala Muhammad.
Sule, umemaliza mada, wacha nikwambie. Ngoja uone. Yaani umemaliza mada.
Kwanza nashukuru kwa sababu amepiga takbiri, kwa maana ametoa andiko ambalo Yesu anasema mimi ni Mungu. Ngoja uone zaidi. Si umetoa andiko eh? Msomaji kwanza tuangalie. Nisaidie hiyo Ufunuo 1 soma 12.
Ufunuo 1:12 Biblia inasema,
Twende.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Nikageuka ili nione ile sauti iliyosema na Kwa hivyo ile sauti iliyosema na Yohana akasema mimi ni Alfa na Omega.
iliyosema nami.
Hiyo ndiyo sauti yenye tunataka kujua ni ya nani?
Ya nani?
Mwenye alisema mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na Omega.
Haya, soma mstari wa 17 sasa.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Safi.
Akasema, usiogope.
Usiogope.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Twende.
Nami nilikuwa nimekufa. Na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Sasa ile kitu ambaye sasa sura inasema, niambie, huyu ambaye ni Alfa na Omega alikuwa amekufa na ako hai milele na milele. Kuja uniambie ni nani? Bila wewe kujua. Yaani Mungu amekugeuza mdomo ukasema Yesu ni Mungu wewe. Unaona, hutawahi danganya tena. Leo uongo wako umejulikana. Leo uongo wako umejulikana. Na ni hawa wanakudanganya. Sasa msomaji, sasa soma ile 10:25, naomba sifa za Yesu kuwa Mungu ambazo Waislamu wanazikataa. Hebu soma hiyo Matendo 10:25.
Qur'ani Oh, Matendo 10:25.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25. Samahani, Biblia inasema hivi katika 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Safi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akataka amlaki, Akamwangukia miguu, akamsujudia.
Ndio.
Lakini Petro akamuinua akisema, simama, mimi nami Ni mwanadamu.
Ni nani? Kwa hivyo Kornelio, Petro alikuwa anainamiwa na Kornelio. Akakataa akasema mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Usinisujudie, mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Haya, naomba unisomee Mathayo 28:17.
28:17. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
17 Paulo.
28:17. Samani. 28:17 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi.
Ndio.
Nao walipomuona Walimsujudia.
wakafanyaje? Subiri. Kwa hivyo Yesu alisujudi?
Alisujudiwa.
Sasa ili Yesu asije akawa Mungu, awe mwanadamu kama Petro. Petro alisujudiwa akasema mimi ni mwanadamu, usinisujudie. Naomba mahali Yesu alisujudiwa akakataa akasema yeye ni mwanadamu. Utapata wapi? Utapata wapi? Petro alikataa, alisema mimi ni mwanadamu. Hata malaika walikataa. Nisaidie kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo wa Yohana 1, dakika zimeisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu Ndache, endelea kukaa pale mbele. Mimi ndio msemaji, mimi ndio mwenyekiti, nisikilizeni basi mimi. Mimi ndio mwenyekiti. Dakika zako basi zimekoma pale. Nimekuweka hapo ili uendelee kwa sehemu ya pili. Lakini nikushukuru sana kwa jibu lako ulilolitoa. Mwenye masikio amefanya nini? Amesikia. Na inawezekana kabisa kama ahadi ilivyokuwa ataitekeleza Daktari Sule Alhaji, atatekeleza lile aliloliahidi mbele ya kandamnasi hapa. Nikupe nafasi ya kuuliza swali kwa yale ambayo Dr. Sule ameyasema katika swala la je, Yesu ni Mungu?
Sasa mimi naomba niulize swali na msikuwe na upendeleo, Waislamu kwa Wakristo. Naomba nitendewe haki, swali yangu nijibiwe vile nitakavyouliza. Na swali yangu msikilize vizuri hapo. Msomaji kwanza nisaidie 16 17 Qur'ani.
16 17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kumbuka mimi sisemi Yesu ni baba.
Mimi nasema Yesu ni mwana wa Baba, ana asili moja na Baba. Ujue hivyo. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu ni Mungu. Mjue hivyo. Sasa sikilizeni, msipige kelele tafadhali. Unajua hapa si ushabiki. Sikiliza hoja yangu, nimeambia mimi ukinijibu hoja zenye nahoji, nitasilimu. Si hata nacheza. Usifikiri hata mimi nimekuja hapa tufanye mchezo wa karubandika. Mimi jibuni swali, maswali yangu hapa, mjibu hoja zangu muone. Nasilimu mbele ya watu. Si ati ya kwamba nitaogopa nikasalimie na huku kwa mtaro. Nasilimia hapa hapa tu, natoa shahada hapa. Usifikiri nacheza mimi. Mimi niko serious hapa. Kama nyinyi mmekuja kucheza, mimi sichezi. Msomaji, soma hiyo andiko.
Inasema Eti ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
ndio. ndio Sasa hii ni aya ya Qur'an ambaye Allah hawezi kujichanganya. Anasema anayeumba mpaka awe Mungu. Sasa Allah akikubali mwingine aumbe mpaka awe huyo ni Mungu. Katika manabii wote mlio nao 124,000, hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata inzi. Hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata inzi. Lakini Yesu katika Qur'ani 3:49 ameumba ndege kwa idhini ya Allah. Allah amekubalia Yesu aumbe ndege. Mimi nakubali, ninafurahi hivyo. Nafurahi hivyo. Mimi nafurahi hivyo. Bora tu mfurahi na mjibu swali. Msifurahi alafu muache swali yangu itajibiwa. Kwa Biblia, Mungu wa Biblia ameumba kupitia kwa Yesu. Amekubali kuumba kupitia kwa Yesu. Maana Yesu ni mwanawe. Hangeumba kupitia kwa manabii wengine akina Isaya. Mungu aliumba kupitia mwanawe. Hiyo sina shida naye. Mungu ameruhusu Yesu aumbe kwa sababu ni Mungu na ako sawa naye. Unaona eh? Hiyo ndio sababu. Sasa mimi nauliza swali, kama Yesu hayuko sawa na Allah na Yesu si Mungu, Allah anakubalije Yesu aumbe na amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu? Sasa swali, yule ndege aliyeubwa na Yesu akiulizwa nani aliyemuumba, atasema ni nani aliyemuumba? Hiyo ndio swali yangu.
3:49.
Ile aya ya Yesu kaumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
3:49.
Soma.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Qur'ani inasema huyu Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Sio Mungu, alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Qur'ani. Aha. Na ndo aya kaisoma. Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli, sio Mungu. Endelea.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
awaambie, Awaambie watu kwamba amekuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwenye 5:30 Yohana, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Endelea.
Ya kwamba nakuumbieni katika udongo.
Anawaumbia wana wa Israeli katika udongo Anaumba mfano wa ndege,
kama sura ya ndege. kisha anampulizia
pumzi yule udongo, Alafu ule udongo unakuwa ndege Hayo yote yanafanyika kwa idhini Ya Mwenyezi Mungu.
mara anakuwa ndege. kwa idhini. ya Mwenyezi Mungu.
Hivi. Kwa hiyo hayo yote yamefanyika kwa Yesu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naiuliza Biblia, hivi miujiza ya Yesu kufufua, kuumba, kuponya vipofu kafanya kwa uungu wake au kaelekezwa na Mungu? 2:22 Matendo.
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Nasemaje?
Enyi waume wa Israeli,
enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu, Yesu, wa Nazareti,
Yesu, Yesu yule mtoto aliyezaliwa na kukulia Nazareti, tena ni mtu, mtu, mtu
mtu mtu, mtu, aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
amedhihirishwa kwa Waisraeli na Mungu Akafanya miujiza na ajabu na ishara
kwa miujiza, na ajabu na ishara ambazo
Mungu
alizifanya kwa mkono wake kati yetu.
Takbir! Kumbe mkono wa Yesu uliumba, mkono wa Yesu uliponya, mkono wa Yesu ulifukuza vipofu kwa idhini ya Mungu. Kwa idhini ya Mungu. Mungu alivifanya kwa mkono wa Yesu, si Yesu mwenyewe. Yesu hana jeuri ya kuumba chochote. Muumbaji ni nani? Ni Mungu. Kwa yule bwana akija leo akiulizwa chochote kile atakachoulizwa kwamba je, wewe ndege wewe, hivi wewe ulipoponywa nani alikuumba? Atasema kaniumba Mungu kwa idhini yake kwenye mkono wa Yesu. Kilichoumba ni idhini ya Mungu kwenye mkono wa Yesu, ndiyo akapatikana ndege. Kamwe Yesu hakuwahi wala hana jeuri wala hana ujanja wa kwamba yeye ni Mungu. Ndiyo maana dakika zangu bado zipo, bado ngapi? Ndiyo maana hata wale aliowafanyia miujiza walipoulizwa juu ya miujiza walikuwa na majibu haya. 9:17 Yohana. Sikiliza, waliofanyiwa miujiza wenye akili walijibu haya. Sasa nataka nijue, Wendacha na huyu aliyefanyiwa miujiza, nani ana akili za kisomi? Maana huu ni mdahalo wa kisomi. 9:17 Luka, Yohana, maliza haraka haraka.
9:17 Joni inasema.
Nasemaje?
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili.
Wakamuuliza kipofu ambaye aliponywa na Yesu mara ya pili. Wewe kipofu we,
wasemaje habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Anaulizwa unasemaje juu ya habari ya Yesu? Tena ujibu ukizingatia umekuwa kipofu tangu mtoto na leo kwa mara ya kwanza umeona. Usijibu kwa kukurupuka. Aliyekufanya uone, wewe unamuona yule nani? Jibu, maliza.
Akasema, ni nabii.
kipofu akasema Ni nabii. Takbir. Kwa hiyo kipofu anasema Yesu ni nabii, wenye macho wa Kristo anasema Yesu ni Mungu. Huu ni mzigo. Hilo swali lenyewe la kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu pia halikuulizwa. Yaani alichofanya hapa katoa maelezo, kainuka kaenda. Na kama mnafuatilia mjadala, wakati namuuliza maswali badala ya kujibu aliondoka anauliza swali. Wakati wa kuuliza swali kaondoka bila ya kuuliza swali. Lakini nataka nimsaidie kitu kimoja. Mwanzoni alisema kwamba hakuna nabii yoyote amewahi kuumba hata nzi. Huu ni unaonekana ni mchache wa maandiko. Kutoka 16 8:16. Hivi kweli hakuna nabii kaumba zaidi ya Yesu kwa idhini ya Mungu? Haraka haraka.
8:16 Kutoka.
Kutoka.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri.
Takbir. Kumbe Mungu ashawahi kumwambia Musa amwambie Haruni apige fimbo katika mavumbi ya nchi yawe chawa. Endelea.
Nao wakafanya hivyo.
Nao wakafanya hivyo. Endelea.
Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa.
Takbir. Kwa hiyo hoja ya kuwa hakuna nabii aliyeumba hata nzi hujasoma. Haruni kaumba chawa kwa idhini ya Mungu kupitia fimbo. Yaani yale maneno yalikuwa ya kwako. 21:10 Mathayo.
21 10 kitabu cha Mathayo.
10 Mathayo. Inasemaje?
21:10 Mathayo.
Ndio.
Inasema hata alipoingia Yerusalemu,
hata alipoingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki.
Mji wote Ukataharuki.
Watu wakisema, ni nani huyu?
Watu wakasema, Wakawa wanaulizana, huyo ni nani anayefanya mji utaharuki?
Makutano akasema,
Watu wote waliopo Yerusalemu wanaomuona Yesu wakasema, huyu, huyu watu wanamtaharukia huyu ni nabii Yesu, tena ni mtu wa Nazareti ya Galilaya.
huyu, huyu, huyu ni nabii Yesu, mtu wa Nazareti ya Galilaya,
Ndacha anasema yeye hawezi kuwa kama kipofu aliyesema Yesu ni nabii. Sasa yale makutano tena ya watu wenye kuona wanasema Yesu ni mtu tena nabii, anatoka Nazareti ya Galilaya. Waliomuona Yesu kwa macho wanasema Yesu nabii tena mtu katoka Nazareti ya Galilaya. Wakristo wachache mbele ya Simba Ulanga mnataka kuwafundisha watu eti Yesu ni Mungu. Ndiyo maana nikauliza swali, wapi aya Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Na hiyo aya hajatoa. Katoa hajatoa? Hajatoa na hatoi na hatotoa. Yaani hata tukiwaruhusu na kamati ya ufundi hiyo aya hawatoi. Hata tukiwapa kamati ya ufundi hiyo aya hawatotoa. Hawatotoa kwa sababu Yesu ni binadamu, ndiyo maana akatailiwa. Tumuulize Yesu, wewe ni binadamu ni Mungu? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema, Lakini sasa mnatafuta kuniua,
Yesu anasemaje? Lakini sasa mnatafuta wanatafuta kuniua mimi mimi mtu
mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Yeye kazi yake ni kuifundisha kweli Tena anasikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu.
Takbir! Yani hapa hatuogi mpaka kieleweke. Yesu sio nani? Wapi Yesu yeye anasema mimi ni Mungu? Kwa hiyo Bwana Ndacha, muujiza wowote aliyoufanya Yesu katika maisha yake, majibu yake ni 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Maliza.
2:22.
Matendo ya Mitume.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
Paulo anafundisha, anasema sikilizeni maneno haya. Sasa nataka nijue maneno ya Paulo mtume kwa Kristo na maneno ya Ndacha na mwenzake Masawe na Simbaulanga. Leo anataka kuiambia dunia tusikilize maneno ya nani? Ya Paulo mtume au ya Ndacha na Simbaulanga? Endelea.
Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti.
Mtu.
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 Kumbe Yesu ni nani Waislamu? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Paulo anasema Yesu ni nani? Wale pale wanasema Yesu ni Mungu. Wamekwama wale kwenye hoja, mtapata tabu sana. Maliza.
Aliyedhihirishwa kwenu.
Aliyedhihirisha kwenu Na Mungu.
na Mungu. Kwa miujiza.
Kwa miujiza.
Na ajabu.
Na ajabu.
Na ishara.
Na bishara.
Ambazo
Mungu
alizifanya kwa mkono wake kati yetu.
Bas Yesu alifanya miujiza kwa mkono kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwenye mkono wake, si Mungu mwenyewe. Takbir. Mjadala wa kielimu, hoja ya msingi na mada tunayoendesha, je, Yesu ni Mungu? Waislamu tunapinga, Waislamu wanatetea, Wakristo wanatetea. Namuuliza Yesu 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu.
Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
tena Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, ili tupate uzima wa milele, ili tupate ukweli wa mambo, lazima kila fundisho tujifunze kwa Yesu. 8:40 Yohana, irudie aya.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu, ambaye nimewaambia iliyo ya kweli, kwa Mungu.
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu Niliyoisikia Yesu anasema yeye mtu, mimi mtu, niliyowaambia kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Nataka uje uwaambie watu. Kauli kama Yesu anasema mimi mtu. Sasa wapi Yesu anasema mimi Mungu? Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Yesu ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Njoo kukuruki hapa. Aliitwa Mungu hakukataa. Kwa hiyo na yeye ni Mungu. Kwani kuitwa Mungu ndani ya Biblia usipokataa ndo unakuwa Mungu? 28:6 Matendo.
Hey. Ile tukianzia Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi kwa Paulo, wakaambiana, akosi mtu huyu, huyu muuaji huyu,
28:6. Soma. Wakaambiana, Endelea.
ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, lakini haki haimwachi kuishi.
Endelea.
Lakini yeye,
Lakini yeye Paulo
akamtukusia motoni,
motoni pupu,
asipate dhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Endelea. Ndio.
Na wakisha kumwangalia sana,
Walipomwangalia sana Paulo
na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka.
tena wala hafi, Wakasemaje?
Wakageuka, wakasema, we Mungu.
Wakasemaje? Nani?
Uwe Mungu.
Nani?
Wewe Mungu.
Yaani Paulo ni nani?
Mungu.
Toba. Kwa hiyo na huyu Mungu wenu watatu. Biblia kusema habari ya Mungu ziko haya nyingi. Hapa mi nimetaka kuuliza, nimeuliza swali kwa kulirudia. Lengo langu nataka dunia ijue kwamba hakuna Mkristo duniani anaweza kuthibitisha kwa maandiko, kwa kinywa cha Yesu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Sio sikuwa na maswali, nilitaka kuudhalilisha Ukristo na Biblia. Yaani na maswali 10,000 ya kuukataa Ukristo. Moja hili. Yaani hainuki mwanamume wa kujibu swali hili, hainuki. Na niangalia. Lakini kuna mahali akasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Si mada yetu, lakini simuachi. 5:9 Waebrania.
5
Haraka.
5:9 Waebrania.
Waebrania. Waraka wa Waebrania, nyuma tu ya waraka wa Ufunuo.
Tayari. 5:9 Waebrania.
5:9.
Inasema, Naye alipokwisha kukamilishwa akawa.
Inasemaje? Waebrania 5:9.
Ndipo nilipo.
Waraka wa Waebrania 5:9. Soma vizuri.
Au 5:7.
5:7 anza.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Yeye Acha hiyo. Acha hiyo, sio hiyo, inazungumzia kifo. Yaani nataka aya Bwana Yesu, amini Paulo anasema, basi iache, haina sababu. Soma 2:117.
2:117.
Qur'ani.
Qur'ani. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. 2:117.
Ndio.
Kaliwi kikao Dodoma wala Kiparapara. Mwenyezi Mungu anasema, Yeye ni muumba wa mbingu na ardhi.
Anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu sifa yake kwanza ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
Pasi na ruwaza. Anapotaka jambo,
Anapolitaka jambo Mwenyezi Mungu,
basi huliambia tu
jambo lile huliambia tu kuwa, Kisha linakuwa.
kuwa, nalo huwa.
Kwa hiyo sifa ya Mungu huwa ni kusema jambo lolote anapolitaka kuwa, kisha linakuwa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa nani? Neno alikuwa tamko la Mungu. Kwa nini? Zaburi 33:9.
Neno ni tamko la Mungu lililotumika kuumba kila kitu. 33:9 Zaburi.
33:9 9 kitabu cha Zaburi.
Zaburi. Inasemaje?
Inasema maana yeye alisema, ikawa,
Mungu anasema kisha inakuwa. Kwa hiyo Mungu kanuni yake huwa anasema kisha inakuwa. Vitu vyote aliviumba kwa kusema kisha inakuwa. Endelea. Aliamuru kisha ikasimama.
Nimeruka kidogo.
Aliamuru kisha ikasimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye tamko. Kwa hiyo yule ni nani? Lile ni tamko la Mwenyezi Mungu na wala sio kitu kingine chochote.
Aya, Yohana 20:17. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Sasa swali langu nauliza, huyu Bwana Yesu ambaye anadaiwa kwamba yeye ni Mungu, kwa mujibu wa aya iliyoitoa hapa ambayo ni 20:17 Yohana, inazungumza kwamba Mungu wake Yesu ndio Mungu wetu sisi, Baba yake Yesu ndio baba yetu sisi, kwa maana kwamba sisi na Bwana Yesu Mungu wetu ni mmoja. Kwa maana hiyo inasimamia kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu aliyokuwa naye yeye ndio Mungu wetu sisi. Kwa nimesimamia katika hiyo. Sasa ni wapi Yesu ambaye anadai kwamba yeye ni Mungu?
Kuitwa Mungu si hoja kubwa, maana ni mwanawe. Mfano, mimi naitwa Frank Onyango, sawa?
Kabisa.
Kijana yangu anaitwa nani?
Anaitwa Felix Onyango.
Wesley Onyango.
Onyango.
Sasa Onyango ni wawili ama ni mimi?
Ni wewe.
Si huyo nimempatia jina langu, kijana yangu anaitwa Onyango, maana ni jina Sasa hiyo mtajulia wapi?
lako.
Haya, soma.
Mathayo inasema, Naye atazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
1:21 Twende. Yesu, 23.
23 inasema, Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli.
Twende. Mariamu, Yesu, nani?
Imanueli.
Yani?
Yani. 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 Mungu pamoja nasi.
Sasa hiyo mtapeleka wapi? Ati Mungu pamoja nasi?
Na sisi.
Sasa hakuna hoja katika Biblia inayokataa Yesu si Mungu, sawa?
Kabisa.
Chukua Qur'ani 59:22. Chap chap.
59:22.
Nimekujibu kaskas. Sasa soma hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
59:22. Katika kitabu cha Qur'ani.
Chap chap.
Inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu, ambaye hakuna aabuduaye kwa haki isipokuwa yeye tu, anayejua yaliyofichikana.
Ndio. Ndio. Rudia.
Anayejua yaliyofichikana na yaliyo dhahiri.
Kwa hivyo Mungu wa kweli anajua
yaliyofichikana yaliyo dhahiri.
na Yohana 2:24.
Yohana 2:24.
Aya iko juu. Yohana 2:24.
Inasema hivi.
Aya iko juu moja. Yohana 2:24.
Inasema hivi katika 2:24 kitabu ni cha Yohana Injili.
Chap chap.
Biblia inasema lakini Yesu hakujumuisha kwao.
Kwa nini?
Kwa kuwa yeye alijua wote. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa maana yeye mwenyewe
alijua
yaliyomo Ndani ya moyo ya wanadamu.
wapi? Bas, huyo ndiye Mungu, anajua vyote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nikosha sana sana sana. Amina. Kuna muda, kuna andiko mwalimu alitoa hapa Dr. Sule awape pale wasomaji wasome. Katika kusoma andiko akakosea, akahitaji andiko moja ambalo nadhani ilikuja bure tu, ni Mungu mwenyewe alilishusha. Wakataka kusoma akalikatisha. Hilo andiko najua kama Dr. Sule akija kuniambia maana yake hapa leo, atajua Yesu ni nani.
Na nataka ili andiko anifafanulie vizuri. Ile andiko linatoka katika kitabu cha Yohana 8:23. Msomaji wangu naomba usome
8:25.
8:23.
8:23, kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio, ndio.
Biblia inasema hivi katika 8:23, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Ndio. Basi kwa mujibu wa hili andiko ni maneno haya anasema Yesu mwenyewe. Sasa nataka Dr. Sule aje anukuu ili andiko afu aniambie Yesu alimaanisha nini kusema sisi ni wa ulimwengu huu wala yeye sio wa ulimwengu huu, na kwamba sisi ni wa chini yeye ni wa juu. Juu wapi na ulimwengu gani? Asante sana.
Wanampachikia Yesu uungu baada ya kuona kwamba Yesu kamwita Mungu kuwa ni baba yake. Ndio Ndacha akatengeneza hoja, kama Yesu ni mwana wa Mungu, haiwezekani mbuzi izae pusi au paka au ng'ombe izae mbuzi. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, manake Yesu ni Mungu. Kuna hoja zingine mtarithishe watoto wenu habari za chumbani kwa sababu ni watoto wenu. Mungu atuangalie. Yeremia 31:9. Sikieni swali langu.
Yeremia 31:9.
9. Ndio.
Haya mwalimu. 31:9 kitabu cha Yeremia.
Sawa?
Inasema
Ndio.
watakuja kwa kulia
Aya inasema watakuja kwa kulia.
na kwa maombi nitawaongoza.
Ndio. Sawa?
Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Sawa kabisa. Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Aha. Sawa.
Maana mimi ni Baba wa Israeli.
Aha. Ndio. Sawa.
Na Efraimu Na Efraimu Ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ni nani? Ni nani? Meza mate msomaji. Sikieni swali langu. Aya inasema kwamba Efraimu ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndacha akasema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu kaitwa mwana wa Mungu. Tunaona Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kati ya Yesu na Efraimu mzaliwa wa kwanza, ni nani atakayemtangulia mwenzake katika uungu? Sijui swali limeeleweka au halijaeleweka. Limeeleweka. Kwa sababu hiyo Waislamu, sikieni aka kitu hapa. Ndacha anaelewa kwamba mwanamke aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Kwa hiyo Mariamu mama yake na nani? Mariamu na Mungu wao Yesu. Kwa hiyo Yesu anamuita Mungu Baba na Yesu anamuita Mungu Mama. Kama Mungu na Mariamu anachangia mtoto, Mariamu atamuita Mungu nani? Asalamu alaykum.
Hey, kwa majina naitwa Daudi Juma Bomani. Ninaingia kwenye swali ambalo ameliuliza ndugu yangu, ninaenda kumpa majibu kama yalivyo. Ameleta swali ambalo linahusiana na uwana. Sawa sawa eh? Sasa anasema sisi tunamuita Yesu mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Kwanza natuongelea uongo ambao sisi hatujausema. Unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hatusemi ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Hiyo shida ndio inayosababisha mpaka huu muda bado majibu hayapatikani. Kwa sababu gani? Wanamfahamu Yesu katika mwili. Hiyo ndo shida. Wangejua uwana wa Yesu unatoka wapi, mada ingekuwa imeisha. Tunaelewana eh? Sasa hiyo anayosema kwamba Efraimu haiingiliani na uwana wa Yesu. Hebu naomba msomaji.
Ndio.
Naomba Wakolosai 1 aya yake ya 15 inasemaje?
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yesu huyo
mzaliwa wa kwanza.
Wa nini?
Mzaliwa wa kwanza.
Wa nini?
Wa viumbe vyote.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza.
Wa viumbe vyote. Kwa hiyo kabla ya kiumbe chochote kuzaliwa ama kuumbwa, Yesu alizaliwa. Huko alizaliwa na nani? Msomaji, naomba kitabu cha Yohana 8 aya yake ni ya 36.
Ndiyo. 8:36 kitabu ni cha Yohana.
56, samahani, nasemaje?
8:56 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa Wayahudi tunaoongelea leo ni hawa, wanasemaje?
wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Ehe. Endelea.
Yesu akawaambia,
Sasa sisi leo tunawajibu hawa Wayahudi. Leo sisi tumekaa kwenye jibu la Yesu. Tunawajibuje?
amin amin nawaambia,
Tunawaambia aminini amini, tunawaambia
yeye Ibrahimu asija kuwako,
jamani, Ibrahimu ni mwanadamu. Kuna wakati Ibrahimu hakuwepo.
mimi niko.
Subiri kidogo. Wanadamu kuna wakati hawakuwepo. Ibrahimu kuna wakati hakuwepo. Kama kuna uongo mkubwa ni kusema kuna wakati wanadamu walikuwepo, eti mimi na wewe tulikuwepo. Huo ni uongo. Andiko linasema kwamba Ibrahimu kuna wakati hakuwepo. Ehe. Maliza.
Mimi niko.
Kwa hiyo huyu Yesu alikuwepo kabla ya mwanadamu yoyote kuwepo. Wewe unatuambia leo eti mimi nilikuwepo zamani. Andiko linasema hivi, kabla ya Ibrahimu mimi niko. Hiyo ndio shida. Ukijua hapo basi jibu umelipata. Mtumishi, nipe kitabu ni cha Zaburi 110 aya yake ya kwanza inasemaje?
Niko. 110 aya yake ni ya kwanza, kitabu ni cha Zaburi.
Hii ndo shida, hii ndo shida. Ukimjua Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Huwezi ukatuambia eti kwamba anamuita nani Mariamu? Hayo ni mambo gani? Sisi tuletea hayo, hatusemi Yesu ni mwana wa Mungu kuzaliwa na Mariamu. Soma mtumishi, nasemaje?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Rudia.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Kuna neno la Bwana kwa Bwana wake. Mathayo 22 aya yake 43 inasemaje?
22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Soma Biblia.
Biblia inasema hivi 22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Akawauliza,
Sasa leo hii tunawauliza ninyi, tumekalia kiti cha Yesu. Uliza.
imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana,
Ehe. Sasa mimi ndo Daudi lakini sio yule. Nauliza sasa, imekuwaje Daudi katika roho kwenye Zaburi 110:1? Ehe.
kumuita Bwana
Imekuwaje Daudi katika roho anamuita Yesu Bwana? Imekuwaje? Ehe.
akisema Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Akisemaje? Ehe. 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 Maliza.
Basi Daudi akamwita Bwana.
Maliza, endelea.
Imekuwaje ni mwanawe?
Imekuwaje? Tujibuni hiyo. Mkijibu hiyo mada imeisha. Imekuwaje yule ambaye alimuita Yesu Bwana leo hii mnasema ni mtoto wa Mariamu? Endelea.
Inasema wala hakuweza mtu kumjibu neno,
Ehe. Sasa leo tunasema hivi, hakuna mtu anaweza akaijibu hiyo.
wala kuthubutu mtu yoyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Hayupo, hatapatikana. Ehe. Sasa nyinyi mkijibu hiyo basi mtakuwa mmeshinda, lakini mkishindwa hamtapata majibu tena na msiulize tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Sasa tunaenda katika hatua nyingine ya pili kutoka kwa walimu wetu katika meza. Yule aliye na swali, Mwinjilisti Mwankemwa, karibu sana. Tusikilize maswali kwa makini ili jibu lake liwe makini vile vile.
Tangu asubuhi mada ilikuwa uungu wa Yesu na aya nyingi zimetolewa. Mimi naomba niulize swali moja tu. Msomaji,
Mwalimu,
kwanza wengine wanifahamu, mimi naitwa Mwalimu Daniel.
Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza 8 na 9.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu. Inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na kati ya Wayahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kwa mujibu wa aya hiyo inasema, hizo ni habari za Yesu alipokuwa anaongea, wingu likampokea akaondoka kurudi mbinguni. Ufunuo 1:7.
Inasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kila kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Alichukuliwa na mawingu akaenda mbinguni. Zaburi 104 aya ya kwanza mpaka ya 3, ili niulize swali.
104 Inasema hivi, 104 aya yake ya kwanza hadi 3.
Aya ya kwanza mpaka ya 3. Ndio.
Nafsi yangu muhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya pepo.
Asante sana. Naomba wenye viti wangu, naomba msikilize swali langu. Yesu ambaye ni Mungu aliondoka kurudi mbinguni kwa mawingu. Ufunuo 1:7 unasema atarudi na mawingu. Zaburi 104 aya ya 3 inasema mawingu ndiyo gari la Mungu. Swali langu, kuna yeyote mwingine ndani ya Biblia aliyewahi kutumia mawingu kama gari lake ili Yesu asiwe Mungu? Zangu zimeisha. Bado.
Halo, halo, halo.
Pia Stefano alipokuwa anapigwa mawe,
Halo, muda umeisha.
Alisema Yesu, pokea roho yangu.
Muda umeisha.
Asante.
Nikushukuru sana.
Mwankemwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya sekondari. Amesoma astronomy. Neil Armstrong amekwenda mbinguni, tena mwezini. Chombo kimepita katika mawingu. Mimi na yeye tunapita katika mawingu. Tena na kwa taarifa yake sasa, ukipanda ndege, nampeleka shule na nakupelekeni shule wote. Sasa hayo ni makelele. Mwenyekiti, naomba muda wangu ulindwe.
Naomba muelewe kitu kimoja wasikilizaji. Unapomdisturb mwalimu, unapomdisturb ujue kwamba unamchezea katika muda wake. Sasa utakapokuta anachukua tena dakika za ziada za ziada za ziada, utaona anaongea sana, anapendelewa, kumbe sababu tumeshindwa kujizuia. Wewe jizuie. Na siku zote niwaambie kitu kimoja, huenda kuna watu ni wageni wa midahalo. Kanuni. Wewe jukumu lako sikiliza swali na msikilize mjibuji. Usitegemee kwamba mtu atajibu unavyotaka wewe. Hizi ni imani mbili tofauti, na kila mmoja anasimama kujibu kwa msingi na kanuni wa imani yake. Na ndio maana mada, je, Yesu ni Mungu? Mwalimu anasimamia mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Hatumzuii, ndio ufahamu wake. Lakini je, ni Mungu? Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Sasa huyu kaulizwa swali, kuna mwingine aliyewahi kusafiri na mawingu? Yeye kapanda ndege. Msikilize sasa, baada ya kupanda ndege ikawaje? Anzeni dakika 5 tusikilize majibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna vitu vya kujifunza kitaalamu. Nilisema Mwankemwa ni msomi, ni mwalimu wa sekondari. Anajua tofauti ya clouds na sky. Anajua maneno haya tofauti zake kabisa. Tunapozungumzia mawingu ni layer ya moshi iliyo katika hali ya gas form inayoelea angani. Anajua ambayo haya yako haizidi kilomita 50 kutoka katika bottom of the earth, katika tumbo la ardhi. Sasa nataka kujua nani aliwahi kusafiri kwenda juu au kurudi chini kwa kutumia njia ya mawingu? Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme
Somee haraka haraka.
Wafalme wa Pili 2:11 inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
2:11. Ndiyo, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto vikawatenganisha wawili, naye Eliya Takbir. Kwa hata Eliya amepanda mbinguni na amekwenda kwa upepo wa kisulisuli kwa nguvu ya mawingu, kwa sababu huwezi kuendesha, hakuna njia inayoweza kufanya upae mbinguni kama hujatumia anga, kama hujatumia mawingu. Kwa hoja hiyo hata Eliya alikwenda mbinguni. Kwa hiyo kama Danieli shida yake ilikuwa inataka kujua nani amekwenda mbinguni, Eliya yumo. Lakini ukisoma katika sura ya 53 aya nambari 3, Muhammad pia kaenda mbinguni. 53:3 Muhammad kaenda mbinguni. Kwa swala la kwenda mbinguni wala sio shida. Tunachotakiwa kujadili hapa kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu. Mimi nidhani anakuja kuuliza swali, atuulize aya gani Yesu anasema mimi sio Mungu. Nadhani angeuliza swali hilo angalau kidogo tungemfundisha aseme Yesu sio Mungu, yeye ni nani?
53:3 Qur'ani.
Inatosha, wala usiisome. Inatosha. Ameuliza swali ndugu yetu aliyepita kwamba Yesu alipokuwa kule mbinguni, yeye Yesu alikuwa kule mbinguni kama nani? Yeye ni wa mbinguni. Alipokaa kule mbinguni, yeye ni wa juu. Alipokaa kule juu, alikaa kimamlaka gani? 6, nisomee kitabu cha Matendo sura ya 7 aya 56. Kwani Yesu alipokaa kule ilikuwa yeye nani? Huyo Yesu.
7:56.
Matendo.
Matendo ya Mitume inasema,
Anzia 54.
Basi waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyo,
Waliposikia maneno haya wakachoma mioyo,
wakamsagia meno,
wakamsagia meno.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Lakini yeye akiwa amejaa Roho Mtakatifu, amesimama upande wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akiwa mbinguni, kulia kuna Mungu na kushoto kuna Yesu. Kwa hiyo Yesu yeye alikuwa wa mbinguni kwa sababu alikuja kutuletea ujumbe wa mbinguni. Nimemaliza muda? Asante.
Waislamu takbir.